Mpenzi wako nani?
Wewe hapo.
Wewe. Nitakutia mabao wewe. Nitakutoboa wewe. Dakika mbili nitakutoboa wewe.
Mimi nakupenda, usinifanyie hivyo.
Unataka mimi niende jela au vipi?
Hapana, nakupenda.
Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Umri wako huo ni umri wa kwenda shule kutafuta elimu ya kesho kusaidia familia yako.
Sawa, lakini mimi bado nakuhitaji.
Hebu niache.
Nakupenda.
Niache, niache. Jitenge. Tembea, tembea, futika, futika. Nataka mimi nikalale mchongoma nini mshamba wewe? Ugali mtamu mdogo wangu. Afu kama tuma kaka toto ujue aka. Tuleta masiala hapa, naweza hata nikaenda hata jela. Umri wa kwenda shule afu nataka mapenzi jamani. Mtoto mdogo hii. Huyu mtoto ametumwa nini?
No love. Hakuna mapenzi tena, hakuna kudekezwa tena, hakuna ule upendo tena.
Dadangu kama ilivyokuambia kule, nina chumba na kana mshikaji wangu. Chumba kenyewe ndio hiki kama ulivyokiona hapa. Tunakaa wawili. Kwa hiyo kukuleta wewe hapa kukaa wote itakuwa si jambo kubwa sana, kwa sababu naweza nikaongea naye anaweza kanielewa pia, kwa sababu ni mtu muelewa, anaelewa. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Asante.
Lakini pia wewe ni mgeni hapa, naweza nikakukaribisha vizuri, lakini kuna matatizo yako na paa yanaweza kutokea, mimi nikashindwa kukupa msaada. Ni vyema ungenipa taarifa ulikatokea huko, kitu gani kimekukuta ni mpaka ulikafika hapa. Muone itakuwa tanisaidia hata mimi.
Kama nilivyokuambia, kwa jina naitwa Mariam, nimetokea Kigoma. Nimekuja hapa Dar es Salaam kumtafuta mama yangu. Kule Kigoma nilikuwa naishi na bibi yangu. Kwa bahati mbaya bibi yangu amefariki, na kabla ya kufariki aliniambia nikija Dar es Salaam nitampata mama yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta mama yangu.
Sawa, lakini seli jiji ni kubwa kweli kweli yani. Kumpata mama yako kwa haraka haraka inakuwa ni tatizo. Lakini kutokana mwenyewe hapa tulikikaa, wenda huwezi jue Mungu mengi ndio tukampata tu. Sawa? Wewe utaishi hapa bila shida yoyote ile. Tutakaa kwa sisi tunaweza kulala chini hapo ukalala kitandani bila shida yoyote. Sawa?
Amna, mimi hata chini naweza kulala, mimi laleni kitandani.
Da, kuna wewe ni mtoto wa kike lazima ulale juu hapa. Sawa? Kwa vipi umekula?
Sijala.
Hiyo tatizo. Nasema hakuna shida. Basi ngoja nifanye mazingira ya kula. Ila leo nikusaidie mzigo mondoko livoka kumbatie. Hauna kuku umeweka ndani. Nataka kusaidia basi. Hakuna shida.
Yes, hello. Salama kwema? Nipo uwanjani kwako.
Ah, za nyumbani.
Salama, shikamoo.
Mama, vipi unaendeleaje?
Safi kwema eh?
Ah, mimi niko poa. Nipe taarifa za huko kwanza.
Hakuna usalama.
ila pia usalama upo kwa upande wangu. Nimekuja jambo moja tu kwa sasa. Nimekuja kukupa taarifa kwamba binti tayari.
Yaani mimi nilipata hizo taarifa toka juzi. Lakini nikasema sitaki kuamini mpaka nikuone, na ndio maana nikakupigia simu ya haraka ufike hapa. Na huyo binti inapozungumzika ipo hapa hapa nani mjini. Kwa hiyo nataka nikupe kazi. Ndani ya siku 3 naomba uniletee huyu binti hapa. Hawe amekufa, hawe mzima, kokote anapokuwepo, fanye juu chini mpaka umkamate.
Nimekuelewa vizuri sana. Lakini unadhani ni kazi nyepesi kama ambavyo unaufikiria? Hapana. Hii kazi ni ngumu sana. Nadhani kama unahitaji hivyo basi itabidi tuzungumze, ila pesa kwanza, halafu mambo mengine yatafuatia.
Kuhusu pesa usiwaze. Yaani kuhusu swala la pesa usiwaze. Usihitaji pesa kabla hujafanya kazi. Kanifanyie hii kazi kwa sababu hili swala linaniumiza kichwa. Si unajua wewe ukinikamatia ukiniambia huyu hapa, mwamala wako anakuja. Sisi tumeelewana? Piga kazi, kuhusu pesa sio na wasiwasi. Nitakupa kiasi chochote unachokihitaji. Nakupa siku 3. Ukinijibu tu mwamala utaona kwenye simu yako, utanifurahisha sana. Nitie majibu.
Halo. Ndo mimi Dalali Morris wa Mbezi Goba hapa. Ndiyo tajiri. Sasa viwanja vipo. Viwanja vipo, viwanja vipo bosi wangu. Ndio. Basi sawa bosi. Mimi nipo hapa Goba njia 4, umeona? Sasa maskani yangu huwa sana mara nyingi sana huwa nashinda sana huko Goba, sasa ndo kazini kwangu, ndo ofisini kwangu, na maana mimi naishi huko Goba. Kwa sasa sijajua wewe unaweza ukaja huko Goba saa ngapi? Ndio. Basi sawa tajiri, hakuna kilichoharibika bosi wangu. Hakuna kilichoharibika bwana. Aya, asante sana. Ni save nani? Aya, sawa tajiri. Nilikuwa sielewi kinoma yani. Na mkaganzi yani, na mkakiganzi nilikuwa na.
Na habari yako dada?
Safi.
Umeamka salama kabisa.
Nashukuru Mungu.
Ndio. Mimi hapa kama liki juu ya asubuhi ni muda wa kushagalika. Kwa mimi nahitaji kidogo tena nikashagalike. Nipate chochote kile ili tujisogeze katika kula. Unajua asubuhi. Lakini hapo changamoto mfuko wangu uko sawa kabisa yani, kwa sitokuachia kitu.
Ila mimi naomba uvumilie tu. Kutokana mwenyewe mfuko wangu ulivyokaa hapa siko vizuri. Kwa hiyo mimi nivumilie tu kwa masaa kadhaa hapa nikae, kama nikalirudi na kitu tutakula.
Basi haina shida tu. Mimi nashukuru kwa kunihifadhi hapa. Kuhusu chakula nitavumilia tu.
Wewe njaa ivumilike, lakini sawa. Mimi nitajitahidi nitakachokipata chochote kile. Nitakuja hata nije nikupe na wewe. Sawa?
Sawa.
Sawa basi mimi ngoja niwahi katika harakati. Wewe jisikie uko nyumbani.
Haina shida, asante.
Ili eneo maana imejaa. Nimelikaja kama ulikuwa toka. Sawa, basi baadaye.
Haya.
Sawa.
We Maguti. We Maguti. Hebu njoo hapa. Wewe nilikupa maagizo gani?
Wewe niambie ushigari ile.
Ah, ile gari umeliosha?
Kuna kazi kidogo ndika unafanya kule.
Ila kwa kweli nimechoka. Yaani nimechoka kabisa, yaani niambie unahitaji kazi au unahitaji kazi? Kwa sababu kwa hapa fanya chochote, kufagia hujafagia na kuona tu unazunguka zunguka vipi?
Hamna, kuna majambo alikaboka nyumbani ndio nimechelewa kuja, lakini kuna kazi ilikuwa namalizia jana ile.
Yaani kwa kweli wewe unanichosha, sio siri, unanichosha kabisa. Sitokuvumilia kwa kweli.
Kazi nahitaji, si ndio maana nikana namalize kazi jana ile nikanafagia kule juu kule.
Ila nimekwambia nina safari ya umuhimu sana. Yaani kwa hapa jinsi ulivyonikera, hata hiyo safari siwezi kwenda. Siwezi kutoka na gari chafu namna hii. Naipitisha wapi kwa kweli?
Mimi laka tunaliosha ile.
Ah, fanya haraka, nataka nitoke. Naomba uioshe dakika 2, natoka sasa hivi naondoka. Fanya haraka.
Sawa. Lakini
Ehe.
kuna ule mshahara ule nikaudai mwezi huu.
Yaani hapo ndo unaponichosha wewe. Yaani kuhusu mshahara wako upo vizuri vibaya mno. Tena kwa haraka unakumbuka pesa. Yaani ungekuwa umuhimu wa kudai pesa unavyokumbuka. Unakumbuka majukumu yako ya kazi. Ningekuwa nimepata kijana mzuri sana. Lakini pesa unahitaji kazi wewe. Fanya kazi baba. Siwezi kukupa pesa kwa hali hii. Fanya kazi.
Kilangako nimekomoka leo, nimekosa pa kwenda, silaha yangu mkono, mwenzangu anashoka leo, penzi analigawanya. We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda, penzi limekosa nuru, mawazo nakonda, kutupanga msururu, mwenzio sio kama napenda, penzi limeshika kwako sina kitu nasema, siri yangu moyoni, maswaibu sisemi, hata mudi sina ya tendo chumbani, tabasamu usoni, ufanani moyoni, weni zaidi ya simba mwenye njaa ugoni.
Kwa mwenyewe umejitawala mwenyewe, mimi nagonga mlango muda wote kama vile umesikia au vipi? Kwa nachukulia poa maisha ya kiuni, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hivyo je, umenona ujue kinoma yani, si unajua zile. Yaani umenona afu nenepe yako katika mjengo. Chukulia poa maisha ya kiuni, sisi tuna force tunachukua poa na wala tunajiachia au vipi? Sasa sikia nikwambie hapa kuna option hizi mbili. Nenda kwa mzigo. Kama hutaki ujichenge, nenda kaambia ujichenge katika nyumba. Umeona mjengo huu? Sisi tunalipia kodi, uje maisha kweli, maisha kiuni, si unajua zile.
Mimi napambana maisha kweli, naingia langoni na force maisha ya dalali ujue. Mwanangu ana force kwenye kazi za watu, kwenye majumba ya watu unajua anateswa kinoma, si unajua zile unachukulia poa, anakuja ndani unakaa unalala unanyenyekea, mtu anagonga milango mleta kama vile tusikie au vipi?
Penzi langu kwako magendo, kutwa mafichoni, natamani kumove on, ila ndo siwezi.
Kwa tunafanyaje sasa mchumba hapo tuone?
Penzi umelipa kisogo, halina
Sitaki.
Unasemaje?
tena
Nimekwambia sitaki.
Wewe unasemaje?
thamani,
Sitaki.
vya uongo
Utaki au vipi?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa mchumba?
siri yangu moyoni, maswaibu sisemi, hata mudi sina ya tendo chumbani.
Sikiliza basi.
No love,